Wa min anwa'i shirki almuntashirati, na miongoni mwa aina ya shirki ambayo imeenea katika zama zetu za leo, asihru, ni uchawi. Tuweni makini hapa, ni uchawi. Fasihru, uchawi, fa innahu kufrun, hakika ni ukafiri. Wa min sab'i alkabairi almubiqat, na ni miongoni mwa madhambi yale yaliyokuwa saba makubwa ambayo yanamuangamiza mwenye kuyafanya madhambi hayo. Wa huwa yadhurru wala yanfa, na uchawi unadhuru na wala hauna faida yoyote. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, wayataallamuna ma yadhurruhum wala yanfa'uhum, na walikuwa watu wakati wa Suleiman alayhi salam wakijifunza uchawi, uchawi ambao kwamba una madhara kwao na wala hauna faida kwao. Hii ni Suratul Baqara aya 102. Walladhi yataata sihra kafir, na yule ambaye ana mambo ya kishirikina, yule ambaye anafanya uchawi, huyo ni kafiri. Qala jalla wa ala, sio mimi ya jamaa, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka fi kitabi, wama kafara Suleimanu walakinna shayatina kafaru, hakukufuru Suleiman, lakini wale mashaitan ndio ambao kwamba waliokufuru. Yuallimuna nnasa sihra, walikuwa wakiwafundisha watu uchawi. Maana yake yoyote ambaye anayeutumia uchawi katika jambo fulani, fahuwa kafir, yeye ni kafiri. Kaangalie Suratul Baqara aya 102. Wa mina sihri alladhi swara yantashiru baina nnas, kizaazaa hichi sasa. Na miongoni mwa uchawi ambao leo umeenea baina ya watu, wa hum yadhunnuna annahu jaiza, na wao wakidhania kwamba huo uchawi unafaa. Wa khasatan, na hasa watu hao wanaodhania hivyo, annisau, ni wanawake. Ma yusamma bisihiri tiwala, ni ule uchawi ambao unaitwa uchawi wa mapenzi. Kuweni makini hapa eh? Uchawi wa mapenzi ambao unaitwa atiwala. Kuna baadhi ya wanaume wengi tumefanyiwa uchawi wa aina hii. Anasema anna sahira, hakika yule mchawi, yasharu shakhsa, anamfanyia uchawi mwanamume, liukaribahu min al-akhar, ili amweke karibu na mtu mwingine. Mchawi anamfanyia yule aliyetaka kufanyiwa ule uchawi ili amuweke karibu na mtu mwingine. Na hii inafanyika mpaka makazini, Sheikh. Naomba watu wawe makini hapa, Sheikh. Yawezekana bosi, kuna mfanyakazi wako mmoja, Sheikh, amekufanyia uchawi wa aina hiyo, hali ya kuwa wewe mwenyewe hujui. Ukimuona yule mfanyakazi, badala ya mfanyakazi akikuona wewe bosi aingiwe na hofu, wewe bosi ukimuona mfanyakazi wako washtuka. Na analolisema mfanyakazi wako ni sheria, hauendi hivi wala hivi, na hakuna jambo ambalo utalifanya mpaka yule mfanyakazi wako. Leo wataka kumwandika mtu kazi, wamuita yule mfanyakazi, hebu njoo bwana Sheikh Isa, njoo kidogo bwana. Naam Sheikh, bwana kumekuja mfanyakazi mpya hapa, hebu naomba uangalie hizi karatasi zake, anafaa ama hafai Sheikh? Jamaa anaangalia, lakini huyu jamaa kwenye fikra zake tayari yeye ashasema no, lakini anaangalia zile karatasi kumzuga bosi wake tu. Bosi huyu sioni kama anatufaa. Ah, basi imepita. Yaani neno la mfanyakazi wake limekuwa sheria. Akipigiwa bosi na huyo mfanyakazi simu namna hii, bosi anatetemeka. Vipi bwana, huyu ana matatizo gani Sheikh? Naam, salamu alaykum. Alaykum salam. Sheikh, kuna hivi na hivi. Ah, sawa sawa. Maliza Sheikh, ukija inshallah hesabu tutafanya inshallah. Yaani bosi amekosa amani kwa mfanyakazi wake. Simaanishi ya jamaa ya kwamba humu kuna watu wamefanyia bosi wao hawa uchawi.
Usichukue kipimo ukaanza kunilaumu mimi, nazungumza ya kisheria. Kama lipo jipeleleze, usiniletee kizaazaa. Au tatluba zaujatu mina sahiri, au atake yule mwanamke kutoka kwa mchawi, an yashara zaujaha, ili amfanyie uchawi mume wake, liyuhibbaha, ili ampende, wala yutalliqaha, na wala asimtaliki, asimpe talaka. Hapa ndio pabaya shekhe. Nyumba nyingi ambazo leo tumeoa, nyumba zetu zinaendeshwa na uchawi huu wa mapenzi. Mwanamke ameingia ndani ya nyumba shekhe, mulikuwa salama, hamna matatizo. Anapokosea unamrekebisha, ikifika mahala pa kumwadhibu unamwadhibu. Anapata mwalimu shekhe, anamwambia wa kwangu pia alikuwa hivyo hivyo lakini nilimwendea kwa babu nikamweka kwenye kiganja, hafurukuti. Nikikohoa hata kama niko jikoni ajiambie waniita. Sasa fanya nikupeleke. Mwanamke anapelekwa kwa mganga kama huyu, kwa mchawi kama huyu, anapewa vitu. Na unajua uchawi huo unatengenezwa na nini ya jamaa? Damu ya hedhi ya mke wako, damu ya hedhi ya mke wako. Anaambiwa we nenda, ukiingia hedhini nahitaji damu yako. Ndiyo inakuwa wino wa kuandikia zile talasimu zake zile. Baada ya hapo shekhe, kunatiwa vijimaji kidogo, maandishi yanayayushwa yale, unapewa, unaambiwa sasa kamwekee mume wako kwenye chakula akipendacho. Umeimba mwezi mzima, wataka chapati na maini ya rigirigi, haupikiwi. Sina muda bana. Chapati hizo ukiangalia zina muda mpaka ukae ufanye hivi bana. Siku hiyo ukifika unafanyiwa surprise. Umetoka kazini umechoka, waambiwa mume wangu, je, leo anza na mimi au utakwenda oga ama utaanza na chakula? Ukiangalia wacheka, leo kuna nini hapa? Kumbe ushatiwa mtegoni shekhe. Waenda oga, wapewa chakula, unapiga damu ya hedhi ile. Ukishamaliza unakuwa kama zezeta shekhe. Ukiwa kazini wamuwaza mke wako, yani haupiti dakika kadhaa, my love, vipi, waendelea salama? Lakini alhamdulillah, huna neno lakini saa zote we simu kwa mke wako. Si mapenzi yako ya kweli, lakini kuna ya kulazimishana. Hii ni aina fulani ya uchawi ambayo watu wanafanyiwa. Ukiwa kazini, ukiona simu tu ya mke wako tayari wababaika, huwezi kuongea hata mbele ya wanaume wenzako, unaenda pembeni kule, na sweetheart, vipi bwana? Nataka ukirudi leo niletee pizza pale. Hiyo imepita, kuna jingine? Hakuna. Yani unatetemeka hivi shekhe, jiangalie vizuri. Au rubama yasharunahu liyatazawaja fulanata, au wakati mwingine anafanyiwa uchawi huu mwanamume kwa lengo amuoe msichana fulani. Yani wewe umekwenda pale nyumbani, mama anakwambia mwanangu, tuna family friend ambayo iko jirani yetu hapa, mashallah, yule mama ana mtoto mzuri wa kike, nahitaji mwanangu ukamuoe yule. Hapana, mimi nina wakwangu ambaye mashallah, huyo ni bado kumleta tu nitamleta. Allah, wajifanya kichwa maji uelewe wewe. Sawa. Mama anaenda kwa babu, unafanyiwa mambo, unakorogewa, ukishapewa wewe ndo waulizia yule msichana. Mama, vipi yule msichana ashapata mtu? Bado yupo anakusubiri wewe, basi inshallah naona tutume watu wende. Ushachezewa baba. Wa hadha kulluhu haramun wala yajuz, na haya yote ni haramu wala hayafai. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, inna ruqa watamaima watiwalata shirkun, hakika ya ruqya. Ruqya hii ni ipi? Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu anasema ruqya hiyo ni ile ambayo walikuwa wanatumia majina ya masanamu ambayo wakidai ni miungu yao kutoa msaada kufanikisha mambo wanayotaka kuyafanya. Au wakati mwingine walikuwa wakitumia wale masahir maneno kinyume na ya Kiarabu kufanikisha malengo yao katika uchawi wanaofanya. Hii ni shirki, haifai ruqya aina hii. Kisha Mtume akasema vile vile na hirizi. Kuna watu wanakwenda wakipewa hirizi, shekhe.
Kuna wengine wana hirizi za kiunoni, kuna wengine wana za hapa, kuna wengine wana za hapa, na kuna wengine hakuna mtoto ambaye atazaliwa isipokuwa lazima afungwe kitu fulani mkononi. Hii ni aina ya hirizi. Alo, mwanielewa hapa eh? Wale watu wa pwani, kama upo jipange vizuri. Lakini hata huku nimekuja kuona mimi kuna baadhi ya watoto wamevishwa vipira vyeusi, wamevishwa vipira vyeusi. Najaribu kuuliza, hivi vipira vyeusi mnavyovishwa watoto vina kazi gani? Wanasema hii mama ameniambia inanizuia na macho ya watu, hasadi, homa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hii ni aina ya sihri na aina ya shirki ambayo watu wanaifanya, hawajui. Maskini ya Mungu, Sheikh amekwenda kule akaambiwa, basi kama mtoto wako usiku ababaika halali, ngoja nikutengenezee. Basi yule anafanya vitu vyake pale, anamwandikia, anamwambia hii ukifika mfunge mwanao hapa, hakikisha mtoto haiachi hiyo. Na mtoto shekhe ndiyo anayo iamini na kuitegemea kwamba inafanya nini, inanilinda. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu siku moja alimuona mke wake ambaye anaitwa Zainab shingoni amevaa kitu, akamuuliza ma hadha, ni nini hiki? Akamwambia hiki nimefanyiwa dawa ndani yake kinanihifadhi na mambo fulani na mambo fulani. Akamvua mke wake akamwambia, wewe ni miongoni mwa watu wa Abdullah bin Mas'ud, wamehifadhiwa na Allah, kwa nini unavaa vitu kama hivi? Akaikata. Funga watoto wetu tukiwa na imani ya kwamba ni msaada kwa watoto wetu. Hiyo haifai, wapenzi katika imani. Hadithi imepokewa na Ibn Majah, utaipata kwa nambari 2861. Sheikh Albani kaisahihisha fi silsilati sahiha kwa nambari 2972. Nimalize hutuba yangu. Walidhalika, na kwa ajili hiyo, yajibu tahdhiru min asihri umuma, kila mmoja anatakiwa awe na tahadhari na uchawi kwa ujumla, uchawi wa aina yoyote. Usikae ukasema bwana, hakuna uchawi, mimi siamini mambo hayo. Mtume wako alirogwa, we huamini? Na ni hadithi sahihi. Alirogwa na Labidu ibn al-Asam, huyu ni Yahudu al-Madina, alitumwa amfanyie ushirikina mtume na mtume ukampata. Kataa hiyo hadithi kama mtume akurogwa, alafu unakaa mimi siamini mambo hayo shekhe bwana, mnakuja na imani za umeambiwa kitu kimoja, uchawi upo, lakini imani yako hauwezi kukudhuru mpaka atake nani? Allah peke yake. Lakini uchawi upo, sio kwamba hakuna uchawi. Kwa hiyo inalazimika kwa kila mmoja awe na tahadhari na uchawi kwa ujumla. Wa min sihri tiwalati hususan, na awe na tahadhari na uchawi wa mapenzi, hasa hasa uchawi wa mapenzi. Wa rubama anna albadha, na huenda hakika ya baadhi ya watu, minna, miongoni mwetu ambao tuko hapa ndani, yastahi an yukallima ahlahu, anaona haya kwenda kuzungumza na mke wake, fi hadhihi almas'ala, katika haya mambo, khaufan, kwa kuhofia, min an yaqulu anta tatahimuna, wasije wake zake wakamwambia we watutuhumu, si tumekufanyia uchawi wa mapenzi. Halo, mwanielewa vizuri eh? Lakini yumkinu an tatalatafa, uwezekano upo wa kufanya upole fil ibara, katika mazungumzo ambayo utaongea na wanawake wale. Fatakulu mathalan, useme kwa mfano, sami'tu khatiba aljumaati alyawma, leo nimemsikia khatibu ambaye alikuwa akitoa hutuba Ijumaa yetu ya leo, yakulu, akisema kadha wa kadha, kuhusiana na jambo fulani na jambo fulani, wakaannaka la tadri, yani useme kama mfano haujui kama mke wako anakufanyia uchawi wa kimapenzi. Yani hii ni njia nakupa ili angalau ujumbe umfikie. Wengi humu ndani tumekuwa madede, hatukohoi kwa wake zetu. Leo jitu likipata mshahara wote anakwenda kwa mke wake, inshallah mke wangu mshahara ndio huu. Yani mwanamke ndo anampangia hii, inshallah utanunua credit hii hapa. Yani mke wako anakupangia maisha yako wewe. Wapo hawapo humu ndani? Bali linsana ala nafsihi basira, mwanadamu yeye mwenyewe ndo anajielewa. Kama haya unafanya ndani ya nyumba, Hebu jiwekee alama ya kuuliza, haya mapenzi ya kweli? Yaani inafikia mahala Sheikh, mpaka baba au mama aliyekuzaa wewe anakupigia simu au anakuja mpaka nyumbani, mwanangu, nimekuja hali mbaya, tangu nisimamishwe kazi mambo sio mazuri. Sasa baba, nataka nikusaidie nini? Mimi nina ombi kutoka kwako. Haya, ombi gani hilo? Kuna wadogo zako wale, nguvu sasa hivi zimeniishia kuwasomesha. Sasa baba, nahitaji ubebe hili jukumu la kuwasomesha wadogo zako kama nilivyofanya bidii kukusomesha wewe. Haya, angalia dalili ya uchawi huo wa mapenzi sasa. Sawa mzee, nimekusikia, nitakupa jawabu. Alo, tuelewane eh? Nitakupa jawabu. Chuma kinamsubiri mke wake, anamuita mke wangu, we wajua mzee alikuwa hapa, nimemuona, mashallah. Kuna tatizo? Amekuja amenieleza moja mbili tatu. Haiwezekani. Kwa nini? Umesahau kama unanijengea nyumba kule nyumbani? Wazazi wangu wanalala sehemu mbaya, ile nyumba nataka iishe. Leo ukiamua kuchukua jukumu la kuwasomesha wadogo zako wale, nyumba yangu itaisha lini? Nimesahau mke wangu, wallahi umesema pointi hiyo. Basi nitajua mimi na mzee tutamalizana. Wewe bwege mkubwa wewe, ushalishwa uchawi una, yani mambo ya wazazi wako unakwenda kumshauri mke wako. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo wapenzi katika imani, hii ni miongoni mwa uchawi ambao kwamba leo unafanyika katika zama zetu za leo. Kwa hiyo naihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu, tujaribu kuyafanya yale ya kisheria, tuepukane na yale ambayo yatakwenda kutuweka pabaya mbele ya Allah jalla fi ula. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma lil khulafai al-arba'a minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa sairi sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wansur juyushaka al-muslimin. Aqimi salam.